Wamemhoji nani?
We ni IGP.
Wamemhoji nani?
Wewe ndio msemaji wa polisi.
Hataki kutoa taarifa.
Kwani anapaswa kuambia wewe?
Anatakiwa atoe hadharani. Mbunge amepigwa risasi katikati ya vipindi vya bunge, polisi hawajatoa ripoti hata kidogo.
Huo ni ukaidi wa kutopenda kutoa ushirikiano.
Ukaidi wa wapi?
Sasa si uende Dereva yuko wapi?
Ushirikiano upi? Tuna sheria. Sikiliza, sikiliza, yuko Belgiji.
Si aende akatoa
Hakuna Interpol. Nyie hamna ushirikiano na Interpol.
Kwani ni criminal? Utamtafuta kama criminal?
Natafuta kama shahidi.
Na wewe ni shahidi.
Mimi ni shahidi. Mimi ni shahidi.
Mlalamikaji ni rais, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tuna sheria inayosema, nasema tuna sheria inayosema ya bunge la Tanzania.
Unaitafsiri vibaya hiyo sheria.
Huyu wewe ni mwanasheria wa wapi?
Hayo ni matusi yake.
Tumalizie hivi, Mbunge Lissu. Hebu niambie mambo mawili matatu ambayo unadhani utawala wa Rais John Magufuli unafanya vizuri sana.
Umetufundisha kiasi kikubwa umuhimu wa haki za binadamu, la kwanza. Pili, umetufundisha kuliko mtu mwingine yeyote umuhimu wa kuwa na utawala unaowajibika, utawala unaofuata sheria.